Atanasi? Atanasi? Vipi mgonjwa anaendeleaje?
Mgonjwa yuko sawa, sema nilikuwa nambadilisha nguo hapa mara moja.
Ah. Basi sawa, ukimaliza kumbadilisha nguo njoo basi kuna issue tuongee.
Basi sawa, haina shida.
Sawa. Na chakula sasa ameshapata lakini?
Chakula nilikuwa bado sijamwandalia lakini kipo ndani hapo.
Sawa basi. Nakusubiri.
Eh. Hivi kwa nini sifanikiwi?
Unakwenda wapi? Nifuate.
Natumai mke wangu utakuwa umelala vizuri kabisa na umepata usingizi mnono sana ndani ya chumba hiki, si ndio?
Hapana mume wangu, naogopa tena, naogopa sana mume wangu. Nimekutana na kiumbe cha ajabu katika hiki chumba mume wangu.
Oh, je. Mambo.
Poa, vipi?
Shwari za kwako?
Namshukuru Mungu niko poa. Kwema.
Kwema, mbona huku tena unaenda wapi?
Naenda shambani, si unajua tena mida hii ya shamba.
Kwani una mashamba mangapi?
Mimi nina shamba moja tu.
Ndo huku?
Eh, mimi nina shamba moja.
Mke wangu Kipepeo, hautakiwi kuogopa. Natumai umekiona kile ulichokuwa unataka kukiona kwa muda mrefu sana ndani ya chumba hiki. Sikiliza nikwambie, usiwe na hofu wala usiogope chochote kile, mke wangu. Sikiliza, mimi nipo kwa ajili yako. Endelea kuja, mimi nipo kwa ajili yako. Endelea kukaa humu.
Hapana mume wangu, naomba unisamehe mume wangu, naomba unisamehe mume wangu, na kuapia haki ya Mungu, haki lillahi tena mume wangu. Nitafanya siri, sitamwambia mtu yoyote. Naomba unitoe katika hiki kifungo mume wangu, siwezi mwenyewe.
Kipepeo, mke wangu, wewe umeshakuwa tatizo, na haya yatakuwa ni makazi yako ya kudumu. Hautoweza kutoka humu mpaka mwisho wa maisha yako.
Sawa, hamna shida, ila je, kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie.
Sawa, haina shida, niambie.
Kama ungekuwa na muda nilikuwa naomba niongee na wewe.
Tuonane mimi na wewe. Sawa. Mimi baadaye nadhani nikitoka shamba nitakupigia kwa sababu namba yako ya simu ninayo, nitakupigia.
Okay, fine, mimi ngoja niende hapo mbele.
Alafu samahani, umeniuliza kwamba nina mashamba mangapi? Kwani huku nakwenda sio shambani kwangu?
Nakuona upo sawa, mimi ngoja nikuache.
Hapana mume wangu, nakuomba.
Sitaki kelele. Endelea kuishi.
Asa kwa nini wewe? Asa kwa nini wewe? Asa kwa nini wewe? Asa kwa nini wewe?
Sawa basi, kama hautojali, nilikuwa naomba unisaidie kunionyesha shamba langu kwa sababu yani mimi nahisi kama kichwa changu hakiko sawa
Yaani akili zako hazipo sawa
kabisa. Yani nahisi kabisa akili yangu, yani kama kuna kitu kimeingia kwenye akili yangu. Naomba unisaidie kunionyesha shamba langu liko wapi.
Okay, fine. Twende nipate.
Huku.
Yeah.
Asa kwa nini wewe? Asa kwa nini wewe? Asa kwa nini wewe? Asa kwa nini wewe?
Kusema kweli ninashindwa, maji ya shingo yananikabako. Penzi leo ni ujinga, malengo yote yamekuwa no.
Nikikumbuka before oh, so siri nani umaro oh, hivi kweli ndo mego oh, hadi imekuwa ndoto oh. Mkulima mwenye shamba mwenyewe nilipalilia, leo kaniona mshamba, wajanja wakanibia, macho mbele sioni, ila siponi, nakupenda sikomi, japo ananiumiza
Unaitwa nani? Nakuuliza wewe unaitwa nani? Upo ndani muda gani sasa? Yaani namaanisha hivi, humu ndani umekaa muda gani? Kwa hujua hata muda ule upo ndani, si ndio? Okay, sawa.
Mimi hapa naacha kulia siri. Tutaongea vizuri sawa? Wewe hapo Chande ni ndugu yako? Sio ndugu yako. Rafiki yake. Okay, sawa. Chande alikuwa mume wako. Kwa hiyo Chande alikuwa mume wako. Na ulikuwa unaishi hapa?
Penzi leo ni ujinga, malengo yote yamekuwa no.
Nikikumbuka before oh, oh, oh. So siri na ni umaro oh, oh, oh. Hivi kweli ndo mego oh, oh, oh. Hadi imekuwa ndoto oh, oh. Mkulima mwenye shamba.
Utanisamehe Tina. Maana Jay sasa anakuwa wa kwangu.
Chande,
Nakusikia.
mimi kiukweli sasa hivi nimekuwa na changamoto kubwa sana. Huwezi amini kama ulivyonielekeza. Mimi nilienda kwa mganga. Mganga akanipatia dawa. Na ile dawa aliniambia kwamba nimnyweshe dogo wakati wa usiku. Cha kushangaza sasa, kila nikiamka usiku yule dogo simkuti, yani simuoni kabisa. Na sijajua labda anaenda wapi. Chande, wewe ndo msaada wangu wa mwisho. Naomba unisaidie kuhusu hili. Nifanyeje?
Kwa hiyo nyumbani kwangu ulikuja, si ndio?
Nimekuja nyumbani lakini sijakukuta.
Hebu nisikilize Atanasi. Sijui nikwambia hauna akili ama unajizima data au unajitoa ufahamu. Kwa sababu wewe unajua kabisa kwamba mimi nyumbani naishi na mke wangu. Na hivi vitu ambavyo tunavifanya ni siri sana. Pia kitendo cha mimi kunisimamisha hapa njiani umenipotezea muda sana. Mimi muda wangu mali. Bado sijakuelewa nini unahitaji kutoka kwangu.
Sasa kwani unamaanisha nini? Point ni kwamba mimi nilikuwa na ombi unisaidie njia ya kumuua huyu dogo.
Sikia Atanasi, kuna wakati akili kukushinda tumia nguvu. Hivi unahitaji nikupe msaada gani? Maana msaada nimeshakupa na nimeshakupa njia pia. Maelezo yote mimi nimekupatia na nimekwambia jinsi ya kufanya kila jambo na kila hatua. Yaani wewe unafeli wapi? Alafu leo unaniambia kwamba mimi nikusaidie. Sikiliza nikwambie bwana Atanasi, hizi sehemu ambazo tunasimamishana njiani ama kitendo cha kuja nyumbani, Atanasi, kuna vitu vingine ni siri, sio kila mtu ajue. Mfano kama hapa njiani watu wanapita hivi, wakisikia hivi ambavyo tunavizungumza, unadhani itakuwa sawa? Mimi msaada wangu kwako ni wewe kumuua mdogo wako na sio kitu kingine. Atanasi, nimekupa njia rahisi, tena rahisi sana. Hata ukimwambia mtoto mdogo anaweza akavifanya na akafanikiwa. Lakini wewe kila siku, kila baada ya muda unakuja unataka mimi nikupe ushauri, nikwambie nini cha kufanya ili tusipotezeane muda. Atanasi, tusipotezeane muda. Njia ambayo nilokupa ni wewe kumuua mdogo wako, na kama ikishindikana unatakiwa ufe wewe. Hilo nimeshakwambia. Sasa kwani unashindwa kunielewa ndugu yangu? Nisikilize nikwambie. Kuanzia leo, yani leo hii ambayo mimi naongea, ukija nyumbani usije kwa mada hizi. Na tukikutana njiani usije ukaniambia hizi habari, kwa sababu ni upumbavu ambao unaleta. Njia ambayo nakupa mimi ni nyepesi sana na ambayo unaweza ukaifanikisha. Lakini kitendo cha kunifatafata, kuniharibia mipango yangu, mimi sitaki. Sijui umenielewa? Huo ndo utakuwa msaada wangu wa mwisho. Na ukishindwa, sitaki nikuone nyumbani kwangu. Atanasi, sitaki nikuone nyumbani kwangu. Na kama unakuja njoo na mada nyingine. Na ukinisimamisha njiani ukinikuta, eleza mambo mengine, maana akili wewe huna.